Mnyama akiunguruma tu ujue kuna jambo. Ndiyo, ni Simba Sports Club. Wana Msimbazi hawa, wana mabadiliko hawa, timu yenye mafanikio zaidi kimataifa. Simba Sports Club, Simba nguvu moja, jana, leo, milele.
Hali gani, na nichukua wakati huu basi kukualika kwenye kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki popote pale ambapo unatazama. Leo ni siku ya Ijumaa, episode ya 6. Basi nichukua wakati huu kukualika katika Shabiki Kindakindaki, ambapo humu ndani ya Shabiki Kindakindaki tutakuwa tunazungumza mengi sana. Lakini awali ya yote, nipende kuchukua wakati huu kutoa pole ama salamu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki ambao wamekumbwa na msiba wa ndugu zetu 35 uliotokea kule Karatu mjini Arusha, ambao umehusisha wanafunzi 32, walimu wawili pamoja na dereva wa basi. Hakika kazi ya Mungu haina makosa. Kwa niaba ya timu nzima ya Shabiki Kindakindaki, mashabiki, uongozi wa Simba pamoja, tunapenda kutoa pole za rambirambi kwa familia na watu walioguswa na msiba huu wa kule mjini Arusha. Hakika kazi ya Mungu siku zote haina makosa. Sasa leo kwenye Shabiki Kindakindaki, kama nilivyokuambia awali, tumekuandalia vitu vingi sana. Kwa mara ya kwanza leo utapata kuona kile ambacho wamezungumza wachezaji wa Simba. Tumeweza kuzungumza na mlinzi wa Simba, huyu ni Abdi Kasim Banda, lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na kiungo mshambuliaji Mzamiru Yassin katika kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki. Abdi Kasim Banda amenyakua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Tuzo hii unatolewa na uongozi wa Simba kila mwezi kwa mchezaji ambaye nyinyi wenyewe mashabiki mnakuwa mmependekeza anyakue tuzo ya mwezi. Abdi Kasim Banda pia ameweza kutoa shukrani zake kwa mashabiki ambao mmeweza kumchagua kuchukua tuzo hii ya mwezi. Lakini pia Mzamiru Yassin amezungumza mengi humu ndani pamoja na kile ambacho amekiona tangu tumeanza msimu huu mwaka 2016 2017, lakini pia maendeleo ya kikosi kuelekea ubingwa, yote pia tumepata nafasi ya kuzungumza naye Mzamiru Yassin. Bali na hilo pia Shabiki Kindakindaki imeluka moja kwa moja kutoka mtaani. Tumezungumza na mashabiki, wametoa tathmini yao kwa ujumla, wakielezea basi tangu tumeanza msimu huu mpaka hapa tukufikia kuelekea mechi kadhaa za kumaliza msimu huu wa mwaka 2016 2017. Kama bado hujaipakua application ya Simba, nikwambie unapitwa na vitu vingi sana. Zaidi ya watu 31,000 tayari wameipakua na wanaimiliki application hii kwenye simu zao. Moja ya vitu ambavyo wanafaidi ni kwa kwanza kabisa kupata taarifa zote za muhimu ambazo zinatoka moja kwa moja kutoka kwenye kurugenzi za Simba Sports Club. Lakini pia wanapata kuona vipindi hivi vya Shabiki Kindakindaki kila juma ambapo tunakuwa tunavisogeza. Mbali na hilo, unapata kuona exclusive interview, video, live updates pamoja na picha mbalimbali. Sasa hivi pia unayo nafasi ya kualika mashabiki kupitia kwenye Simba App. Cha msingi ni kuweza kuingia kwenye Simba App, alafu ingia pale kwenye alika marafiki, utaweza pia kujishindia zawadi mbalimbali kutoka katika Simba App. Kaa tayari kupokea sauti ya Simba ambayo ndani yake imesheheni vitu vingi sana. Utapata kusoma alichokisema meneja wa Simba Musa Hassan Mgosi kuhusiana basi na tambwe za Simba na Toto Afrika. Mara kadhaa basi hapo nyuma Simba kutana na Toto Afrika kunatokea mushkeli za 2-3, basi Musa Hassan Mgosi ameweza kuzungumza humo ndani. Naam, sasa tupeleke moja kwa moja kwenda kusikiliza alichokizungumza beki Abdi Kasim Banda akitoa shukrani zake kwa mashabiki ambao wamemchagua kuwa mchezaji bora wa mwezi. Abdi Kasim Banda.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka nimepata tunzo hii, na pili nawashukuru washabiki pamoja na wachezaji wenzangu pamoja na benchi la ufundi. Nahisi bila wao hichi kitu singekipata leo. Sina cha kuahidi kitu kikubwa kwamba najitahidi kwamba niwaonyeshe kwa vile walivyoniamini na mimi nitaonyesha ninavyojiamini mpaka mwisho wa siku tunapata mafanikio katika klabu yetu ya Simba.
Huyu alikuwa ni Kasim Banda akitoa shukrani zake na ameongea machache pia umeweza kuyasikia. Lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na Mzamiru Yassin. Huyu ni kiungo mchezaji ambaye anafanya vizuri sana kikosi cha Simba sasa hivi. Hebu tumsikize Mzamiru Yassin akizungumza na Shabiki Kindakindaki.
Hatua niliyoshikia, maana hii ni hatua ya pili nachukua tangu Oktoba, nimechukua hii mwezi wa tatu nimechukua pia. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu hatua niliyoshikia. Pia nipende kushukuru umoja ambao tunaupata kutoka kwa wachezaji wenzangu mpaka nafika kuchukua tuzo hii. Pia nipende kuwashukuru mashabiki ambao wamenipigia kura kuona kwamba mwezi wa tatu nimestahili kuchukua tuzo hii. Nipende kuwashukuru sana.
Ahadi yako kuelekea kwenye mechi ambao nini unawaambia mashabiki?
Mimi nitakuwa kwanza nitakuwa mchoyo wa fadhila kwamba kwa kuwashukuru kwa fadhila ambazo wameonyesha kwenye mechi ambazo zimepita mpaka sasa tumeingia hatua ya finali na tutarajia tarehe 28 ambao niwaahidi kitu kimoja, waje kwa wingi.
Waje kuchukua kombe lao la FA.
Naam, ni Mzamiru Yassin huyo alikuwa akizungumza na Shabiki Kindakindaki kuhusiana na yale ambayo ameyaona kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini pia amezungumza vitu vingi ambavyo kwa namna moja ama nyingine naamini umevielewa kwa undani zaidi. Na Shabiki Kindakindaki imeweza kukita kambi kule kwenye kambi ya vijana wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Robert Lazaro tunaye kule moja kwa moja akizungumza nami hapa. Robert, hebu tuambie kikosi kinajiandaje na mchezo wa weekend ijayo? Hali ikoje kwenye kikosi cha vijana huko kambini?
Naam Khalid. Naam Khalid, asante sana. Kambi inaendelea vizuri. Maandalizi yamekuwa ni mazuri sana kwa kikosi kizima cha Simba. Kwa takriban juma nzima hii wamekuwa wakijiandaa na mchezo kuelekea Stand United, mchezo ambao utachezwa kesho kwenye dimba la uwanja wa Taifa pale.
Kwa wiki nzima hii imekuwa yakifanyika asubuhi, ambapo kwa takriban siku 2 zilifanyika katika uwanja wa Taifa, lakini sasa hivi mazoezi yanaendelea katika viwanja vya polisi jijini Dar es Salaam.
Kwa maandalizi yamekuwa mazuri sana. Kwa siku takriban mbili walikuwa wakifanya pale mazoezi katika uwanja wa Taifa, lakini hizi siku tatu za mwisho wamekuwa wakifanya mazoezi katika viwanja vya polisi jijini Dar es Salaam.
Kwa hiyo ninachoweza kukuambia ni kwamba kambi iko vizuri na kikosi kiko vizuri kabisa kuelekea mchezo wetu wa weekend.
Kwa maandalizi ni mazuri. Nimeongea na kocha Jackson Mayanja ambaye ameweza kunithibitishia kwamba kikosi kiko tayari kamili, kwa hiyo watu wote waje uwanjani kwa ajili ya mchezo ambao utakuwa unapigwa kesho dhidi ya Stand United.
Lakini kuhusiana na morali wa wachezaji, unaona morali gani sasa kuelekea mechi ya weekend ijayo?
Yes, ari ya wachezaji pamoja na kikosi kizima pamoja na technical bench wote ari yao ni moja tu, ari yao iko juu sana, ambao wote kwa lengo moja kabisa wanakwenda kesho wakihakikisha kwamba ushindi wa pointi 3 unakwenda kupatikana.
Kikubwa kwa sasa wachezaji wote pamoja na technical bench naweza kusema kwamba morali yao iko juu sana, kwa sababu hakuna mechi ya kupoteza hata moja, na kikubwa kinachoangaliwa ni pointi tatu tu pindi unapoingia uwanjani.
Hivyo wapenzi na mashabiki na wote tunawasihi muweze kutokea kesho, kwa kuwa ari na kikosi kina ari, kina nguvu, wakiwa hawana kuna majeruhi, kwa ajili ya mchezo wa kesho kwenda kushinda na kuchukua zile pointi 3.
Kwa hiyo kikosi kizima, wachezaji pamoja na technical bench, wote kwa pamoja wamekuwa wakiangalia ni jinsi gani ya kuweza kwenda kurekebisha yale makosa na kuhakikisha kwamba wanapata zile pointi tatu pindi watakaposhuka dimbani weekend hii.
Kama unavyojua sasa hivi Simba tumebakisha michezo miwili ambao kesho tunakwenda kuhesabu ule mmoja. Hivyo pointi 3 katika kila mchezo ni muhimu sana. Hivyo ari iko juu sana bwana Khalid hapo.
Naam, tulikuwa tukizungumza moja kwa moja na Bwana Robert Lazaro ambaye yeye amekita kambi kule katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kikijipasha basi vizuri kabisa kuelekea mpepetano wa weekend ijayo katika dimba la Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kindakindaki kwa leo hatuna la ziada. Tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Nishukuru timu nzima ambayo imeweza kufanikisha kipindi hiki kwenda hewani. Shabiki Kindakindaki itaruka tena juma lijalo. Shukrani kwa wale wote ambao walikuwa tutazama mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Khalid Mhina.
Kama Simba, hakuna kama Simba, hakuna kama Simba, hakuna kama Simba. Jamani, jama Simba wananipala, jamani, jama Simba wanatupala, jamani, jama Simba wananipala.